Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
E bwana, zile habari za
Nitumie hiyo, nitumie hiyo.
hazipo tena. Sasa unaweza kudownload status za WhatsApp moja kwa moja kwenye simu yako bila kusumbua watu. Install application ya Pakua Status kupitia Google Play Store. Itakuwezesha kudownload status za picha na video. Pia itakuwezesha kurepost, kushare status yoyote utakayoipenda. Haya sasa, tuma video hii kwa ndugu, jamaa, marafiki, bila kusahau wale wote waliokusumbua.
Tena unitumie furu, unitumie furu. He? We.
Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kama tulivyosema, tutakuwa na mkutano. Mkutano utamhusu Rais wa TFF Bwana Wallace Karia ambaye yuko katikati, lakini ameongozana na mwenyekiti wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bwana Steven Mnguto mwenye miwani. Kulia kabisa mwisho kule ni makamu mwenyekiti wa bodi ya Ligi Kuu Bwana Shani Chrysostom Mligo. Na hapa kwangu ni Bwana Tido Mhando, yeye ni CEO wa Azam Media Limited. Kwa hiyo karibuni sana, tumsikilize President atakachokuwa nacho na baadaye tutatoa fursa ya maswali kama yatakuwepo. President, karibu.
Asante. Habari za asubuhi. Tumewaiteni hapa kuna issue ambayo tunataka tuwa address waandishi wa habari, ingawa pia tutazungumzia kidogo pia na masuala yanayohusu tukio kubwa lililoko mbele yetu, lakini hasa cha msingi ni hili swala ambalo tuliwaitia leo. Sisi tumeamua kuwaita leo hapa kutokana na suala la ukiukwaji wa haki za matangazo ya television kwa mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini pia kuna na mechi nyingine zinahusu timu zetu za taifa ambao pia tumetoa rights, huwa tunatoaga rights kwa wenzetu wa Azam Media. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, napenda kuchukua nafasi hii kwa masikitiko makubwa kueleza kutoridhishwa kwa TFF na vitendo vya baadhi wa wamiliki wa cable television kukiuka misingi na kanuni za utangazaji zinazosimamia haki miliki ya matangazo ya luninga. Baadhi ya television hizi cable TV zimekuwa zikionyesha mechi za mpira wa miguu wa Ligi Kuu Tanzania pamoja na mechi ya kombe la shirikisho Azam Sports bila kuwa na haki ya kutangaza mechi hizo. TFF ndio mmiliki wa haki ya matangazo ya television ya mpira wa miguu ya Ligi Kuu pamoja na kombe la shirikisho. Sisi rights zetu tumezitoa kwa Azam kwa sababu Azam ndiye ambaye amezinunua hizi rights, na wala hili sizungumzi kwa kupepesa macho wala kwa nini, kwa asilimia kubwa Azam ndio mdau wetu, na kwa kununua hizi TV rights sehemu kubwa ndio wamesababisha shirikisho letu likaendelea kuwa kusimama kama lilivyo, kuendelea na taratibu zake, kuendesha ligi, kusimamia mipango yetu mingi inayohusu maendeleo ya soka Tanzania. TFF ina mkataba wa Azam wa kurusha matangazo yao kupitia televisheni yake ya Azam TV. Wamiliki wa cable television wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakiiba, kwa sababu mwizi inategemea unafanya nini. Wakiiba matangazo hayo kutoka katika kingamuzi cha Azam na kuunganisha katika mifumo yao ya matangazo ya cable na kuwezesha wateja wao kuona mechi hizo moja kwa moja kupitia cable TV bila kutumia vingamuzi vya Azam na pia bila kulipia malipo ya kuona matangazo haya. Sisi ili tuweze kuendesha mipango yetu, Azam aweze kuwa na uwezo wa kugharimia hicho kiasi ambacho tumekubaliana naye na kuweza kupata faida kwa kufanya kazi zake, inatakiwa watu wawe wananunua vingamuzi na wanalipia zile ada za kila mwezi ili kuweza kuona matangazo yote ambayo yanaonyeshwa na Azam. Napenda Watanzania wote katika jamii tuelewe mambo yafuatayo. TFF haina mkataba wowote ule na cable television yoyote ili kuonyesha mechi za Ligi Kuu Tanzania na mechi za shirikisho la Azam Sports. Mkataba kati ya Azam Media Limited na TFF hauruhusu pia matangazo ya mpira yaliyoainishwa katika mikataba hiyo kuonekana kupitia channel tofauti na Azam TV. Hivyo Cable TV wanakiuka kanuni na za maudhui na haki miliki kama zilivyoainishwa katika mkataba wetu. Kitendo cha Cable TV kuiba na kuonyesha mechi hizo toka katika kingamuzi cha Azam na kuziweka katika mfumo wao ya cable, mbali na kukiuka kanuni, pia kunaleta athari zifuatazo. Moja, serikali inapoteza kodi ya ongezeko la thamani na kodi inayotokana na faida ya mauzo ya kampuni corporate tax, ambazo zote zinakusanywa kutoka katika mauzo ya ving'amuzi vya Azam TV na malipo ya kuona matangazo. Kudhoofisha uwezo wa kiuchumi wa mdau wetu Azam Media Limited aliyewekeza katika soka na kuyafanya majaliwa ya mikataba mipya kuwa ya kusuasua na kuathiri ukuaji wa soka letu. Azam Media Limited kama mwekezaji anakosa mvuto wa kupanua uwekezaji wake katika sekta hiyo ya television kwa kuwa anahujumiwa na wamiliki wa kebo wasiokuwa waaminifu kwa taifa letu pendwa. Azimio. TFF kwa kushirikiana na Azam Media imeazimiwa kufungua kesi za madai mahakamani dhidi ya kebo televisheni yote ile ambayo itaendelea kuiba matangazo hayo kupitia kingamuzi cha Azam, na fidia itakayodaiwa kulipwa ni kubwa sana, kwani thamani ya haki ya matangazo ya televisheni ni kubwa sana. Pia hasara inayopatikana kwa TFF, bodi ya ligi na vilabu vyote kwa ujumla endapo Azam atashindwa kuendelea kudhamini ligi zetu. Wenyewe tunaona kwamba sasa hivi Azam peke yake ndo kabaki na mwenza KCB ambaye anatupatia kiasi kidogo, lakini hatuna mdhamini yote mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni athari na itakuwa ni anguko la soka letu Tanzania. Kikosi maalum cha ukaguzi na ukamataji kimeundwa na kitaanza kazi mara moja baada ya mkutano huu. Hiki kikosi kiko tayari. Kikosi hiki kinajumuisha wawakilishi kutoka TFF, Azam Media na polisi. Tulisema kwamba watu wasiende tu mtaani wakaanza kuwavamia, tunaanza kutoa taarifa kwamba kazi inaanza. Wito, tunaomba viongozi wote wa TFF, vyama vya mpira, ngazi za mikoa na wilaya, TAKUKURU, jeshi la polisi, TRA, TCRA, wananchi wote kwa ujumla pamoja na serikali yetu kwa ujumla, wote tushirikiane kwa pamoja kukomesha wizi huu ambao madhara yake ni makubwa kwa maendeleo ya soka letu na taifa kwa ujumla. Jitihada za serikali za kukusanya kodi pia zinazoofishwa. Tumeamua kutoa tangazo hili kwa sababu hali imekuwa ni mbaya sana, na kutokana na utawala bora tumeona tusiende tu mtaani kuanza kufuatilia, tuanze kutoa taarifa kwenye kebo. Kuanzia leo, yeyote ambaye ataendelea na jambo hilo, mnatulalamikia kwamba watu wamepungua kuingia mpirani, lakini Watanzania wanapenda kuingia mpirani, lakini kumbe kuna watu wanaonyesha kupitia kwenye kebo zao. Kuna na vibanda umiza vile, lakini tumeona vibanda umiza havina athari sana kama ambavyo wao walioko kwenye kebo. Lakini pia tunakoenda huko tutafikia huko kwamba angalau mpira uheshimiwe. Sisi wenyewe tumeanza kuuheshimu mpira, tumejiheshimu wenyewe, kwa hiyo tunataka mpira uheshimiwe. Hii ni biashara kama ilivyo kiwanda kingine chochote. Tumekuwa tunapiga mark time miaka yote, hatuwezi kufanya vizuri kutokana na vitendo hivi vya kudharau tasnia yetu hii ya mpira wa miguu. Sisi kama shirikisho tumeamua kuwa wakali na hatutakuwa na msalie mtume kwa yoyote ambaye atakuwa anaturudisha nyuma. Sasa hivi tumejipanga, tumejaribu kusimamia uzuri kile kidogo tunachokipata. Tumekuwa wazi. Hata juzi kama kuna mnasoma magazeti mmeona hata tumechapisha taarifa zetu za ukaguzi wa fedha zetu, mapato na matumizi yetu kutoka kwa wakaguzi, tumezichapisha kwenye vyombo vya habari ili kila mmoja aone tumepata kiasi gani, tumetumia kiasi gani na tumepata opinion gani, hati gani kutoka kwa wakaguzi. Tunapoendelea kuyafanya haya, hatuwezi kuyafanya kama hatutakuwa tumepata hela kutoka kwa wadau hawa ambao tumeingia nao mikataba. Kuna watu wengine wanatuhujumu aidha kwa faida zao, lakini pia wanahujumu serikali, kwa sababu sisi Azam analipa kodi yake moja kwa moja tu. Siku ambayo sisi tunampelekea demand note ya kutulipa hela hizi zilizokuwa kwenye mikataba, anaongeza na 18% ya kodi pale pale.
Na inakwenda TRA siku ile ile. Sasa ni jambo ambalo linakuwa kinyume, lakini vilabu mwaka huu vimesurvive, aliyebaki ni Azam peke yake. Sasa mnataka naye Azam mkataba unaokuja si saini mkataba na TFF, vilabu vitafanya nini? Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, kama mlivyo ambavyo wepesi sana kupiga kelele ligi haina mdhamini, basi mpige kelele leo mdhamini tuliyempata anahujumiwa, lakini TFF pia inahujumiwa. Hili tumelimaliza. Kabla sijaruhusu maswali, naomba niongee kidogo kuhusu AFCON. Mheshimiwa Tido tuliita kabisa kwa ajili ya hili, lakini ni vizuri tuna AFCON tusipoiongelea under 19 ambao bado siku 4 inaanza kwenye nchi yetu, tusipoongelea itakuwa hatutendi haki. Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote, kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano na wadau mbalimbali ambao tulishirikiana nao kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Star, kuqualify kwenda Egypt. Tulishaliongea hilo, lakini pia ni vizuri niweze kuliongea. Tulishirikiana kwa pamoja katika mechi mbili zetu za mwisho zilizokuwa zinafanyika hapa, mechi ya Cape Verde na mechi ya Uganda. Na mechi ya Uganda iliongezwa chachu zaidi na kamati ya kusaidia Taifa Star ishinde ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa ile kamati. Juzi wakati rais amewaita wachezaji wetu pamoja na viongozi pamoja na kamati, wakati nazungumza nilimuomba Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba kutokana na uzoefu tuliopata kwenye kamati ile, lakini pia na performance na hamasa iliyofanyika, nilimuomba mbali ya kwamba Mheshimiwa Makonda ana majukumu mengi ya kazi yake kama mkuu wa mkoa, lakini nilimuomba kwamba aendelee kutusaidia angalau yeye na kamati yake waweze kuendelea angalau pamoja kwenye mashindano yao ya AFCON under 17, wabaki katika utaratibu wa kuipeleka under 17 kwa wananchi, kuhamasisha, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kama ambavyo walifanya kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inafanya vizuri na kuqualify. Kwa hiyo naomba niwaambie rasmi, mimi kama rais wa shirikisho nimemuomba tena Mheshimiwa Makonda na niliomba idhini kutoka
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.